Familia moja eneo la Kitengela inalilia haki ya mwana wao mwenye umri wa miaka 26 aliyefariki saa chache baada ya sherehe za Krismasi. Emmanuel Kasuu aliyepatikana katika makafani ya Kitengela aliwaaga jamaa zake usiku wa tarehe 25 akienda matanuzi. Kinachowakata maini familia yake ni maelezo ya polisi kuhusu jinsi Emmanuel alikutana na mauti. Elfas Lagat anaeleza zaidi.
Emmanuel Kasuu, mvulana wa umri wa miaka 21, aliwaaga wazazi wake mwendo wa saa 12 siku ya Krismasi,
Tuko mbali.
tuahidi kurejea keshoye baada ya kusherehekea na marafiki wake eneo la Noonkopir, Kitengela. Hebu nieleze, Emmanuel alikuwa ameketi wapi hiyo day?
Alikuwa ameketi hapa, mimi nilikuwa nimeketi hapa, na kuna rafiki yetu alikuwa anachukua video, alikuwa ameketi on my left side, na mimi nilikuwa nimekaa chini, nilikuwa tu hivi venye unaniona, unaona.
Ila Emmanuel hakurejea tena. Rafiki yake Moses Were anasimulia kisa chenyewe akiongezea kuwa marehemu alionekana mwisho tarehe 26 saa 12 asubuhi baada ya kukamilisha burudani hapa Noonkopir.
Huko kufika hajafika bado, unaona. Sasa huku nako bado hajarudi huku, tukaanza kupiga masimu, hey, umemwona amefika huko? Kuulizia ulizia bado hajafika. Tukaamua acha sasa tuanze kuinform parents tuone labda amefika home, unaona. Kuinform parents, nao parents wakasema bado hajafika.
Mimi wanipruvie huyu kijana wangu ni mwizi. Kama sio hivyo, aliyemuua tujue ni nani.
Babake Emmanuel alimtafuta kwa muda kuanzia saa 4 asubuhi na baadaye adhuhuri kumpata akiwa amefariki katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kitengela.
Wakaniambia saa 5 kuna mwili uliletwe hapa wa kijana, lakini kijana mdogo. Huyo aliyeniambia kijana mdogo mwenzake akajibu akasema hapana, si mdogo hivyo, niliona ID yake ni mtu wa 21. Sasa niliposikia 21 najua umri wake ni 21, na akasema aliletwa na bike na nini ya polisi, gari ya polisi.
Kwa mujibu wa wazazi wake pamoja na marafiki, kifo cha Kasuu kina utata mkubwa, ikizingatiwa kuwa maafisa wa polisi wa Kitengela wanashikilia msimamo kuwa Emmanuel alipigwa na umati wa watu akijaribu kuiba eneo la milimani usiku wa sikukuu ya Krismasi.
Akaniambia masaa hapa si important. Kijana alipatwa na laptop na masimu. Nikamuuliza na ziko wapi hizo alikuwa nazo? Akaniambia hapana, tu kubeba sasa na mtu amekufa tungebeba za nini?
Cha kushangaza ni kuwa Emmanuel alivunjika miguu pekee na hana alama yoyote pengine mwilini. Marehemu alikuwa kifungua mimba wa Mudhusi ambaye ana watoto wengine wawili wachanga. Jamaa hao wanahisi kuhujumiwa na maafisa wa polisi ambao hadi sasa hawajatoa taarifa kamili, huku mwanao akisalia chumba cha kuhifadhi maiti cha Kitengela. Kwa jamaa hao, kifo cha Emmanuel si cha kawaida, na ombi lao kwa mkurugenzi wa DCI George Kinoti ni kuamrisha uchunguzi ili kubaini kiini haswa cha kifo cha Emmanuel. Elfas Lagat, runinga ya Citizen, Kitengela.